Afya ya ubongo. Yes, na mwili vile vile. Watu wanacheka sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Na tunaye hapa mchekeshaji wa kike huyu hapa. Neila, mambo.
Be, poa.
Ushaingia sana kwenye mageto ya wasela.
Sio, sina experience sana.
Umejuaje? Umeona wapi? Nani kakwambia?
Nasoma, nasoma, nasoma experience.
Kitabu gani kimeandika mageto ya masela?
Natafuta experience kwa watu
Kwa nani?
Watu wengine nani wanakwambia?
wanaoenda. Wananiambia mageto ya masela yako hivi na hivi, na mimi nikienda hapo naongelea
Lakini ulivyokuwa unazungumza kama kweli ushawahi kwenda na umekutana na hivyo ambavyo unavyosema.
Nalivaa, yani nalivaa kama langu.
Ila
Yaani ukisikia naongea utajua mimi ndo nilienda. Ukute tu hata geto nililoenda ni moja tu, hilo ndo nikutana na hivyo vitu vyote. Basi.
Kwa upo uwezekano kao ulienda kwenye geto moja
Moja.
Moja.
na ulipokaa ndipo ulipolala.
Yaani hapo hapo.
Na ilikuwaje? Ilikuwa kama uhakika kwamba lala naweza nikapata ama alipata tu bila noma?
Kuna chochote kilitokea?
Ambia ulale.
Eh? Kilitokea kitu?
Ulale, ulale kesho uondoke.
Ushajiongeza.
Kwa hiyo ulilala.
Eh?
Ulilala.
Sikulala. Hiyo sio mimi sasa, hiyo haikunikuta mimi.
Ndio, lakini kwenye yeye geto ambao uliwahi kwenda lile moja, bahati mbaya ulilala.
Eh. Mi nilienda tu kuangalia mazingira ya mageto ya masela yanakuaje, ndo nikaenda.
Inakuwaje?
Na mwamba akakuachia uangalie
Ndo nikaangalia, wakaniuliza umekula sija, akaenda kuniletea chips.
Akakufuatia chips.
chips, akakusimamia.
Akaniambia ndo hivi tunaishi hapa.
Na akishua vipi?
Akishua ndo nilienda.
Kwa sababu yeye tu
Wacha kwa sababu kule alitoka salama.
kata wiki. Akishua popote mlipo.
Mwamba.
Poleni sana kwa kweli. Kama ndo hivi. Ngoja nicheka sana ile barakoa.
Bwana Neila, karibu sana.
Alikuwa anacheza na mbwa wake tu. Hana shida na mimi mpaka nikaumia roho.
Wewe uliboreka? Wewe ulimind?
Sana. Unajua iko hivi, alimpigia simu. Neila uko wapi?
Ndio.
Nikamwambia nipo nyumbani. Can I take you?
Akapiga zile zao zile, can I take you?
Za kishua.
Nikamwambia yeah, I'm ready. Afika, unataka twende wapi? Maybe you need to rest or nini? Nikamwambia okay, kwa sababu amesema to rest, twende tukarest. Kwa hiyo tumefika, mimi najua tunaenda kurest. Aya, tumefika pale akalala kwenye kochi. Akaniambia you can go bedroom. Be comfortable, you can go bedroom, then you can sleep. Kiingereza kile wanaongea. Sasa mimi sijui Kiingereza. Nikaenda kulala. Nikajua atakuja, hakuja.
Alikuacha ulale yani. Upumzike.
Yuko tu mwenza. Asubuhi nimeamka kanitengenezea chai, nimekunywa. Nimekunywa nikajua labda basi usiku alikuwa amechoka labda. Akaniuliza unapenda Netflix movie nikuwekee? Akaniwekea. Yuko zake nje anacheza na mbwa wake. Niliumia roho sana.
Sasa nyinyi huwa mnataka nini? Mkienda kwa masela mnajishtukia, mkienda kule mnarudi na story tofauti.
Hawaeleweki hawa.
Kwa sababu hapo tunamuona yule jamaa ni mzembe. Lakini tunaona masela nao wanakamia sana. Vaa kwanza hapo.
Ngoja nivae nikueleze vizuri vizuri.
Vizuri ndio.
Hapo nani
Hapo sawa.
Fresh, umependeza.
fresh. Haya.
Umewaka. Huwa mnataka nini watoto wa kike mkienda kwa mwanaume?
Caring.
Care.
Sio kishua kakupakia hadi maji ya kuoga nini, kakuletea mamisosi, kakuletea chai na nini pale pale, wanakuambia sijui bed breakfast. Si ndio?
Tunapenda tupate kila kitu.
Vitu vyote. Lakini huduma za geto la masela zinakuwa hadhirizishi sana, eh?
Zinakuwa za kibabe.
Ubabe. Okay.
Ni huduma au mazingira hayapende
Mi binafsi napenda mazingira.
ya kisela kuliko kishua?
Napenda mazingira.
Mazingira mazuri.
Mazingira mazuri kwa kishua. Alafu ubabe na namna gani unapenda?
Napenda
Tuache. Okay, sawa sawa. Karibu sana naye.
Asante.
Uko vizuri?
Ya, niko sawa.
Inaonekana yani si mpya kwenye game mtu ambaye akifuatilia, lakini ni mpya machoni mwa watu.
Ndio.
Shughuli hizo zilianzia wapi na ni lini?
Nilianza mwaka 2021 kuchekesha. Nilianzia hii story ni ndefu sana.
Ifanye fupi.
Nataka nielezee kuhusu nini nilivyoanza kufanya stand up comedy.
Umejikuta vipi sasa kwenye kuchekesha?
Mimi kwanza sio mimi sijawahi kuweka akili kwenye kuchekesha. Sijui nikwambieje. Mimi lengo langu halikuwa kuchekesha.
Lengo lilikuwa ni lini?
Lengo lilikuwa ni kupata kazi ambayo itakidhi mahitaji yangu. Katika kuhangaika ndo nikaona mtandaoni wameposti Cheka Tu, wameposti kwamba wanahitaji wasanii. Mimi of course nilikuwa naimba gospel. Kwa hiyo akili yangu mimi ilivyonituma ni kwamba nikienda hapa nitakutana na watu wapya ambao naweza nikabadilisha nao aidha mawazo ama contact, nikapata chochote kitu. Kwa hiyo nilichukua ile namba nikawapigia, wakaniambia uje kama leo Jumamosi, uje Jumamosi ile inayokuja. Walikuwa wanafanya mazoezi kila Jumamosi. Kwa hiyo nilivyofika ile Jumamosi, nakumbuka nilikuwa na buku tu hiyo siku. Na ni rafiki yangu aliniachia hiyo hela. Ni ile mchana.
Hapo ulikuwa umetoka wapi?
Mimi sitaki kuongelea hiyo safari yangu ya kutoka kwa watu.
Aya, okay, haya.
Nataka tu niongelee nilivyoanza comedy.
Okay.
Aya. Rafiki yangu alikuwa anafanya kazi, mimi nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta kazi ili nikidhi mahitaji. Kwa hiyo nikapata namba kwa ajili ya kwenda kupata watu wengine pale. Ila nilikuwa tayari nishawahi kuwaza kuwa msanii mpaka nishaimba nyimbo ya gospel moja, hiyo ipo YouTube. Sasa ikafika hiyo Jumamosi nikawapigia. Aliyepokea simjui. Akaniambia njoo mpaka Makumbusho. Nilivyoenda Makumbusho nikapiga, nikaambiwa ile 1000 sikula hiyo siku. Yeah. Kwa hiyo nilifanya nauli ilikuwa ni 400. Kwenda na kurudi miogo, nikala miogo miwili ya 200. Kwa hiyo ikabaki 400 ya kurudi nyumbani. Rafiki yangu alikataza usiende, afu aligombana sana. Nimekuachia hela ule, wewe umeenda kuzurulia. Alikuwa haamini kama naweza kupambana ukapata. Kwa hiyo hivyo nikaenda pale, mtu aliyenipokea ni Saidi. Baada ya kufika pale nikaenda pale wenyewe wanafanya stand up comedy. Mimi nikaenda kama mwimbaji.
Mbaji.
Nikaimba nyimbo. Wakaniambia, dada wewe kama una kitu unafanya kafanya tu, kwenye uimbaji haupo shoga yangu. Ndo nikaondoka. Kwa hiyo nikaondoka pale, nikaenda sasa, nikawa nimeona jinsi wanavyofanya ikanivutia. Mbona wanachekesha? Kwa hiyo nikaenda kwangu. Alafu kipindi hicho ndio nilikuwa nimetoka Kenya, alafu zipo ya Kikenya sana. Kwa hiyo nikaenda nikaangalia YouTube anavyofanya Mamito. Jumamosi inayofuata nikatunza tena buku, nikaenda. Sasa ni pale Jumamosi iliyopita nilienda kama mwimbaji, iliyofuata nikaenda kama mchekeshaji.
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 Ndani ya wiki kujitafuta.
Nikaenda kama mchekeshaji, nikafika pale nikachekesha, wakaniambia ana confidence ila hachekeshi, hajui anachokiongea, afu anaongea vitu vya watu ambao ushaviongelea.
Achekeshi.
Kwa sababu mimi nilikopi cha Mamito chote kaenda nacho pale. Kwa hiyo alikuwa anakijua kabisa huyu ni Mamito aliongea hivi na anaongea mpaka Kikenya chake kabisa. Hivyo. Sasa wakawa wananiita yule Mkenya. Mpaka sasa kuna watu wananiita Mkenya. Yule Mkenya. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa group wengi tunajitafuta pale. Kuna kundi tukakutana kina Asma, kina nani, akasema kuna sehemu inaitwa Punchline. Pale tunaenda kushindana. Sasa hapo kumbuka bado natafuta kazi ya kufanya. Kwa pale nasikia kuna watu wanaenda kushindana. Tukaenda tutembea kutoka Makumbusho, tunatembea kutoka Kinondoni mpaka Masaki. Kuna sehemu inaitwa sijui Kimanege, sijui wapi, tukanafanyia pale.
Kilima nini?
Kilimanyege kile.
I think ni hapo. Ni hapo. Kwa hiyo tukafika pale.
Kwa hiyo nyinyi mko na ghetto Kinondoni? Mko mnaishi ghetto?
Ya, si, mimi nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu.
Asma.
Na rafiki yangu huyo ambaye alikuwa na
Alikuwa anamwachia buku, alomind na nini.
Ah, okay.
Asma tulikutana pale.
Ah, okay.
Walikuwa wanaenda kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo pale ndo tukakutana, Asma ndo alitoa hilo wazo kwamba kuna sehemu inaitwa Punchline, sio tunaenda tu sehemu moja, nendeni hata mabani, nendeni sehemu yoyote kajaribu.
Yaani hapo mmewehuka, mnachotafuta ni kazi. Mpate chochote kitu.
Nendeni siku wanasema wanafanya garini, walikuwa wanafanya kile Ijumaa. Kwa hiyo tukaenda hiyo siku. Tukaenda pale, sasa ni wengi wanakuta wanachagua, hiyo inaitwa open mic. Kwa hiyo tukakuta wanachagua, hiyo siku sikuchaguliwa. Yaani unaandikwa majina uende kuperform dakika moja. Sikuchaguliwa. Jumaa nyingine tukaenda.
Tulivyoenda tukapewa dakika moja moja tuchekesha, nikachekesha.
Wakacheka.
Eti wakacheka wazungu. Eti wakacheka tena wakanichagua mimi mshindi.
Wacha wewe.
Sasa ukichaguliwa mshindi unachangiwa hela. Wakanichangia eti nikapata 250,000.
Wacha wewe.
Nikarudi nyumbani kama mshindi.
Ukamrudishia buku yake.
Sasa ule tulikuwa tunaishi wote, afu mimi nilivyo mbinafsi. Ile hela hata hakujua kama nimeshinda. Nilimpa 5,000. Mimi ni hakujua kama ni 250,000.
Kwa hiyo baadaye alijua ama leo ndo atajua?
Hakujua.
Kwa hiyo leo ndo atajua.
Hakujua kama nilifanya nikashinda. Yeye alikuwa anajua tunafanya na shindana pale. Lakini pale pia nilikuwa nimeshatoka kwake. Mimi nilikuwa kujitafuta. Tena nimeshapata mgahawa huko Keko huko. Nafanya sana kaa pale yeye.
Kuuza.
Kwa hiyo mimi nilipita pale nikamwachia buku 5, hela yangu nikaondoka nayo, akili yangu yote mtumie mama, nikatuma nyingine nikala. Kaishia hapo, tukarudi tena. Sasa baada ya kuperform show mbili, Evans Bukuku akaniambia, mbona umekaa sana open mic? Wewe unatakiwa upande. Na huku Cheka Tu wakawa wameingia tayari kwenye mashindano sasa yale ya ukusaji. Wakawa wameingia, kwa hiyo tukawa tumefail. Kwa hiyo tukawa tunaendelea tuandike majina ili tuendelee kunanili.
Aliposema open mic alimaanisha nini? Na wewe upande.
Yaani unapewa open mic dakika moja. Wale wa kwanza wale dakika moja, alafu kuna wale main ambao unakuta wanapewa sasa ndo wao ambao wamekuja kuperform wanalipwa.
Okay.
Sisi open mic hatulipwi.
Wale saidia fundi.
Kwa hiyo ndo safari yetu ikaanza.
Ukiachia hiyo vipi? Ukae vizuri bila kushika.
Yaani naona kama kichwa changu kidogo.
Inateleza.
Basi ibidi basi iweke hapa au ile fanya hivi, leta ngoja kitu.
Kichwa kidogo kinateleza. Ukiweka kwa juu vipi?
Ngoja nimuonyeshe hii inapunguza.
Mvalishe taji.
Labda univalishe.
Mvalishe taji. Mvalishe taji Miss Kuchekesha. Miss Kuchekesha anavalishwa taji kwa mara ya kwanza kabisa. Au ulishawahi kuvalishwa taji?
Ili ndo taji lako.
Na.
Hilo ndio taji la kuchekesha sasa ndio tunakuvalisha hapo.
Mabibi na mabwana.
Valisha.
Yep.
Aha.
Ni comfortable.
Aha. Yes.
Vizuri.
Uko fresh.
Yeah.
Kidogo.
Okay.
Kwa hiyo sasa safari ikaanzia hapo.
Aha.
Ndio.
Nikapata Evans Bukuku aliniambia nimekaa sana pale. Huku akawa ameingia kwenye mashindano. Hapa nikawa tayari nimeshaenda kule Punchline. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kwenda kule. Kuna mtu mwingine anaitwa Ahmed Haris.
Ahmed Ali.
Ahmed Ali akasema kuna platform nyingine inaitwa Watubaki. Akasema sasa pale nikaenda nikakutana na Venus. Na wenyewe walikuwa wanafanya kama comedy club. Muda huo sijui stand up ni nini. Ila naona watu wanakiongea wanachekesha. Mimi nikiongea pale nikisikia watu wanatukana na mimi naingia pale natukana. Hivi yaani uulize tu historia yangu. Utaambiwa mimi nikitukana watu mimi najua ndo nachekesha hivyo. Kumbe hata sichekeshi nimetisha. Nikamwomba Venus, Venus mimi yani ukinipa dakika moja tu. Sidhani kama kuna mtu anakumbuka hiyo tu. Ukinipa dakika moja mimi nachekesha mimi. Hatimaye wakanipa. Nikaendelea kwenda. Kwa hiyo baadaye wakaanza kunikaribisha kwenye mazoezi. Watu baki. Wakanikaribisha kwenye mazoezi ndo nikaendelea hapo. Afu huku wacheka tu nikaenda kwenye mashindano. Nilivyoenda nikafeli. Nikaambiwa sijui kuchekesha. Nikarudi huku kujitafuta. Nikarudi kwenye mazoezi. Nakumbuka nilipewa kama open mic show yangu ya kwanza kupanda watu baki. Nilipewa dakika 5 nikapiga dakika 15. Nimetoka pale Kisoli yani haongei na mimi. Katunitukana. Unataka kuwa msanii? Unataka kuwa mkubwa? Wewe ufikiri ukiongea sana ndio unachekesha? Umepewa dakika 5. Aligombana sana. Nikajifunza. Kumbe sio tu mimi mpaka wananitoa mic bado sijamaliza.
Na ulichokuwa unakiongea ni mtindo huru.
Akieleweki, yani mimi vimekuja kichwani, yani mimi vimekuja kichwani ndio tunaendelea hivyo. Kwa hiyo tumeendelea hapo. Nimekuwa watu baki, nikafanya kama miezi, nimekaa open mic miezi 6. Mwezi wa 7 ndo nikaingia Mei.
Kwa hiyo baadaye, kwa hiyo kwa namna hiyo mpaka sasa hivi imekuwa historia hiyo kujitafuta.
Ni kujitafuta.
Kulikuwa na nini ambacho umeona kama kilikusaidia, ama ni ile kiu yako ya kuwa mwimbaji? Kwa sababu kama haukuwa kwenye comedy kabisa, lakini baadaye ukaja ukafiti
Yaani shida mimi nilikuwa na confidence.
confidence, eh?
Nilikuwa natamani sana kujua kuandika seti. Kwa hiyo ni watu, mimi nilikuwa natamani sana niwe msanii. Mimi nilivyokuwa najiona mimi ni msanii, mwimbaji.
Mwimbaji yani,
Ila si, yani licha kuwa mwimbaji ila nilikuwa sijui mimi ni msanii wa engo ipi.
au yoyote tu, msanii yoyote.
Ila mimi ni kwa sababu hata kuigiza nilitoka nikamdanganya, nikumbuka nilimpigia mjomba wangu simu nikamwambia nilikuwa namdai hela yangu, nikamwambia naomba hela yangu.
Kuigiza, kuimba, kwa nini?
Akanitumia hela yangu, nikamdanganya rafiki yangu, shangazi yangu anaumwa, nina hela baadaye hata tulipia kodi tuendelee kujitafuta, mimi nikaenda Mbeya kuigiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda uigizaji, yani nilikuwa napambania sana kwenye usanaa.
Sawa, ulisema hapo walikuita Mkenya. Kenya ulienda kufanya nini?
Kenya nimekaa nyumbani kwetu Musoma.
Ah, ulienda Kenya.
Yeah, ndugu zangu wote wapo Kenya.
Ulisomea huko? Okay. Sawa sawa. Bongo sasa hivi sasa inakuwaje baada ya hii kuona kama njia na watu wameanza kuelewa? Kwa bila shaka unataka kuwekeza hapo kwenye comedy.
Nimeshaekeza. Ndio kitu changu.
Kwa hiyo na vichekesho vyako unaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Naandika mwenyewe.
Okay.
Yeah. Natafuta mwenyewe, naandika mwenyewe.
Watu wanafurahi tu, wanacheka tu, ama watu wana mind hachekeshi. Pana ugumu gani katika kuchekesha? Pana ugumu gani katika kuandika?
Ugumu upo. Kwa sababu first of all lazima utafute kitu ambacho kitachekesha mtu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kumtafutia mtu furaha yake. Watanzania sio kama Waswahili wa wenzetu. Mimi nachekesha punchline. Chochote unachokiongea wanacheka. Ila huku wanakutega masikio. Wakuone utafika wapi.
Utaishia wapi?
Wabongo ni hivyo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, lazima uwaaminishe kweli kwamba iko kitu kiko, lazima utafute kitu ambacho kinaendana nao wao. Hao wabongo. Kwa hiyo lazima unang'ang'ana, yaani mimi shule nilifeli. Nilikimbia shule. Yaani unajua stand up comedy. Nilikimbia shule. Yaani mimi nilikuwa naona hata angalau Mungu nimemaliza shule. Kusoma soma nimeacha. Ila huku ni zaidi ya shule. Kwa sababu lazima ufikirie, lazima usome, lazima ufanye mazoezi.
Inabidi ufikirie kila siku.
Mtihani ndo kama huo kuchekesha. Usipochekesha ndo umefeli.
Na platform hizo ni karibu kila wiki.
Sio punchline ndo inafanya kila wiki. Lakini hizi zetu tunafanya, kwa mfano sisi tunafanya mara mbili kwa mwezi. Na kila siku lazima uende kila, kwa mfano kama hizi show punchline unaweza ukaenda na material ya zamani ukafanya fresh. Lakini kwa hii platform zetu hizi kila show lazima uende na seti mpya. Kwa maana hiyo kwa mwezi utafute vitu vya kuchekesha viwili au zaidi ya viwili. Maana unaweza ukachekesha hiki kisicheke ukapindua ukapiga kingine.
Maisha ya nyumbani yakoje? Ya mazingira ambayo unaishi hapo ya ghetto.
Mazuri.
Yaani inabidi stories ziwe za namna hiyo. Za kuchekesha chekesha tu pale mnapokaa.
Kwamba mimi nachekesha nyumbani?
Yaani yes, kwamba ili katika kukusaidia katika kufanya kazi, katika kupata ideas, yeah.
Kupata ideas na nini?
Hapana. Hata sipati idea nikiwa nyumbani. Ni pale ninapochanganyikana na watu, kitu nachokiona ndo nachokiwazia kinaweza kuchekesha. Nikikutana na kitu ambacho ni funny na kiwazia kinaweza kunichekeshea hiki kweli?
Kwa soko hili lilivyo sasa hivi, Watanzania wanahitaji kucheka.
Sana.
Kwa nini unafikiri?
Wana mawazo mengi. Sasa hivi Watanzania sasa hivi wanapenda kucheka kuliko kitu kingine. Ndio maana unaona show zetu watu ukifanya kwa mwezi mara 4 watakuja. Kwa sababu wanaamini mtu ana mawazo akija pale akitoka mawazo hamna. Au unaongelea kitu ambacho ni experience kwa mtu mwingine ambaye yeye kinamuumiza, afu unakuja kukiongelea iko kitu cha kawaida. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajiona mpuuzi. Kumbe nilikuwa nateseka na kitu kinaniumiza akili, kumbe cha kipuuzi. Kwa hiyo anaenda akiwa mwingine. Kwa hiyo ninasaidia sana comedy.
Ulipokuja kutoka huko kuja hapa leo, ulijiandaa kuchekesha ama uliona kwa sababu mimi ni mchekeshaji tutaongea tutacheka tu yuko juu?
Sijajiandaa we. Hakuna kitu kigumu kama kumchekesha mtu ambaye hayuko tayari kucheka. Kwanza hujalipia. Unajua wale unakuta tayari.
Ushacheka.
Shilingi ngapi?
Unajua sasa huwezi kulipia hapa 5,000.
Shilingi ngapi?
Huwezi kulipia hapa.
Sasa sisi kuchekesha hata sekunde kadhaa kwa 5,000.
Wale wamekuwa wale wanakuta tayari
Kwa 5,000 hela ndogo, mbona ulimpa rafiki yako kama hela ndogo?
Na ulimrudishia 5,000.
kipindi kile ikiwa 5,000 alikula siku 2 3. Sasa hivi wali nyama tu 6,000.
Hata kwa sekunde 2 kwa 5,000 uchekeshi.
Sekunde 2 unachekesha nini? Sekunde ishaisha hapo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Twende pale katika kuchekesha kwanza, utayari. Kwa hiyo ile mtu kwenda kulipia ndio utayari wenyewe huo unaozungumzia.
Yupo tayari kucheka.
Cheka.
Yaani asipoona kama akichekeshi basi ataonea hata huruma hela yake.
Itabidi acheke.
Bila acheke tu alipize. Yaani unajua Mongo yuko radhi atumie hela yake vizuri. Kwa anacheka kulipizia hela yake.
Kisaikolojia bila shaka mmewini sana wachekeshaji, kwamba mkishaona mtu amekuja basi ile inakurahisishia kwa sababu najua huyu yupo tayari kuchekesha.
Yuko tayari.
Sasa na wale ambao hawacheki wanakuja kufanya makusudi ama ni nini?
Kitu ambacho unamchekesha hakimchekeshi kwa sababu mawazo yake ni makubwa kuliko kipaji ulichonacho wewe.
Au wengine wanafanya tu makusudi, anaamua okay, mimi sitaki.
Hamna mtu anafanya makusudi. Ni kitu ambacho unakichekesha, hakipo kwenye mawazo. Yaani mawazo yake yamekizidi.
Kweli?
Mnatofautiana, yani ni kipi kinachosababisha utofauti wa comedy huyu na comedy huyu?
Labda wewe na Asma, si ndio?
Deliverance. Deliverance.
Yani namna ule uwasilishaji kwa mtu. Kuchekesha si mchezo.
Kila mtu anaweza kuchekesha. Shida ni unawaambiaje. Yaani the way unavyo, kwa mfano mimi tunaongea hapa ila tunaongea vipi? Kuna wengine wanaongea wanapiga makofi, kuna wengine wangekuwa tunagonga tano hivi, lakini kuna ambao tunaongea tumetulia hivi. Hiyo sasa ndio inamfanya ndio tunatofautiana.
Stand up comedy ishaanza kulipa kwako?
Sana.
Sasa hivi umejipata na umepanga unakaa.
Unanunua wigi, umeshona hizo nywele nini, si ndio?
Comedy sasa hivi, yani mimi nilianza slip. Nika show yangu ya kwanza ambayo nilipanda stage nilipo 25,000. Sasa hivi nalipo hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Siwezi kutaja.
Tuambie, kwa sababu kuna watu labda anataka ukamchekeshe. Sababu watu wana pesa unajua.
Hawa.
Unataka kuomba hela, huna lolote, nakujua.
Mimi sitaki kumuomba hela.
Nakujua.
Mfano wengine wanasema, kwa mfano Leonardo alisema bila milioni 50 spandi.
Sasa hivi tunalipa elfu kwa show, inategemea na show gani.
Sababu kuna maandalizi show.
Inategemea na show. Kwa mfano mimi kampuni inakuita, si ndio? Tofauti na familia ikuite, si ndio? Au labda tuseme mfanyabiashara tu wamekusanyika kikundi wakuite. Kuna tofauti kubwa.
Kumbe kuna familia inakuita labda wachekeshe tu watoto hapo. Wamekaa mshu.
Ushaipata show ya namna hiyo?
Wewe unachekesha watoto, mimi nishawahi kuchekesha familia.
Mshua nini kakuita, hebu njoo Asma, hebu tuchekeshe leo.
Utuchekeshe.
Kuchekesha mimi na familia yangu.
Na wakacheka.
Nishawahi kuchekesha kampuni online, unachekesha watu wako online. Unaongea na watu wako uwaoni, yaani mnaonana tu in video call.
Unaweza kutumia lugha ngapi kuchekesha?
Kiswahili bwana.
Umesema ulichekesha wazungu.
Wazungu bwana, Kiingereza si wa Mungu. Baada hata kijatulia kichwani. Lakini kuna namna ukikiongea kinachekesha.
Wakacheka kwa sababu hiyo.
Deliverance.
Deliverance.
Ndichokisema. Hata yeye saa ingine unamcheka mtu kutoka Mbwinde huko anaongea Kiswahili gani? Kwa hiyo wewe unacheka vile anavyoongea.
Anavyoongea.
Kwa hiyo iko Kiswahili. Unaona? Mwenyewe anajitahidi nini, ameacha kilugha, ameongea Kiswahili tena umcheki kwamba yani, na unaweza usende hata kwenye content wewe ukabaki tu kwa namna vile ambavyo anavyozungumza.
Lafudhi. Anachochekesha.
Sasa wamekuwa wengi sana. Ni kama kwenye mziki nao wanaingia, hata wale ambao hawana uwezo huo wa kuchekesha hiyo. Mnaogopa soko litaharibika ama mnalinda vipi hizo brandi zenu kuhakikisha kwamba mimi Neila, yani hata kama kuna ujio wa wanawake wengi, lakini mimi nitakuwa na wateja wangu ambao sitishiki na hao ujio wa wengine.
Ndio maana nimesema deliverance. Kila mtu ana jinsi anavyo deliver city yake na watu wake. Kwa mimi watu wananipokea the way ninavyo deliver na mwingine anavyokuja. Alafu pili stand up comedy wala hata sio ya kumtia mtu. Yaani eti kwamba mimi niogope kuna mtu anakuja. Hiyo ni uongo. Kwa sababu huo si muziki. Unajua sanaa ambaye ni ya uigizaji na uimbaji. Mtu atakwambia leta hela nikusaidie hapa. Leta, lakini comedy ni wewe mwenyewe unaandika. Yaani mimi naweza nikakupa kichekesho ila usikichekeshe. Au unaweza ukachukua kichekesho changu usichekeshe.
Mwenye nacho, mwenye nacho tu.
Kwa hiyo yaani stand up comedy ni kitu ambacho kiko real. Kiko real. Hauwezi ukasema eti mimi naweza nikamhonga mtu nichekeshe. Uongo. Mimi ndo naenda kudeliver pale. Watu wanaenda kuniona mimi.
Kuna watu wanazaliwa wanawekwa misingi ya kuwa watu wa namna fulani. Hiki kilichotokea kwako wewe hakikukuwepo kabisa. Yaani ni ndani ya miaka miwili tu.
Haki.
Ni miaka miwili.
Simesema 21.
21.
21.
Miaka kwa
21. Ni miaka.
Kwa 22, 23.
hiyo miaka michache yani kwa kifupi. Haijafika hata miaka 5. Na umekubaliana na hiyo hali kwamba sasa nimeona hili ndio tobo langu kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji kazi, si ndio?
Kwa sababu tulikuwa tunahitaji kazi, nimepata kazi. Hakuna kingine sasa.
Na ni fresh tu.
Fresh. Yaani comedy nilianza silip kwa sababu nilikuwa nalipwa hela ndogo, nilikuwa na kazi nyingine. Nilivyokuja kuona comedy inalipa, nikamwambia chukueni na kazi yenu. Nikabaki na comedy.
Kwa hiyo mgahawa ulikuwa kazini, mgahawa keko.
Mgahawa niliacha mgahawa nikaajiriwa kwenye kampuni.
Unajitafuta.
Mwisho wa siku walivyojua mimi ni msanii na wenyewe wanahitaji muda wote na huku napenda sana. Kwa hiyo bora niache kule niende huku. Kwa hiyo vipi huku na huku, nikamwambia bora huku. Kwa hiyo pia nilikuwa na imani, matumaini kwamba ipo siku, ipo siku. Yeah. Na imani pia kwamba ipo siku.
Unakiri kwamba ile show ya juzi ili ya ule mpambano wao wa Ndaro na Leonard ili kusogeza sana?
Sana.
Na pengine mambo yamebadilikia hapo pia kwa kiasi kikubwa.
DM za kutosha. Masela wanataka uende ghetto ukawachekeshe.
Hamna.
Watoto wa kishua pia wakikuita magetoni ukachekeshe.
DM ni nyingi.
Za pongezi nini?
DM ni nyingi za mapokezi hivyo nini. Lakini sijibu sana kwa sababu ni nyingi saa huwezi mtu akutumia mambo tena uanze kuchati naye. Yaani watu ni okay, yani DM ni nyingi. Pili, show ya juzi ni show yangu ya kwanza ambayo imeenda machoni mwa watu wengi sana. Kwa hiyo siwezi kusema ni kwamba nimepata madili, ila imenipa kutambulika kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo it means kifanya tena ya nyingine ya pili, watu sasa watakuwa wamejua.
Okay. Sawa, muonekano wako mtu akikutazama unaonekana kama miss fulani hivi modo. Ukuwahi kupitia kwa kuwahi kuwaza pia kuwa
Kutafuta kazi hiyo
Watu wananiambia niko interested, lakini kwanza comedy.
ni shida. Shosti yako wa mjini, mmekutana mjini mjini.
Yeah.
Shosti wa kwenda. Mnashauriana nini na Asma sometime?
Asma ni mshikaji ambaye hana mambo kama ya kidada dada. Yaani ni mtu ambaye ana msimamo sana na nampenda sana. Na yeye mwenyewe ananipenda mno. Yaani ni watu ambao hawana, ni mtu ambaye hatuna unafiki kati yetu. Kama umekosea anakuchana. Mwanangu umekosea. Kama uko ile anakuambia wewe mwanangu fanya hivi.
Sasa mmeshakuwa mastaa. Sisi jamii tunavyochukulia watu wa namna hiyo, hususan nyinyi wachekeshaji, tunajua kwamba nyinyi
Kweli.
hamlizi na mambo. Yaani fresh tu. Hata ile tulivyoona kwamba walivyozinguana na Baba Levo, shosti yako silizinguana na Baba Levo.
Au?
Ile ilivyotokea. Nyuma pazia ilikuwaje yeye? As kama ile si marafiki, hiki kimetokea, kimeshaenda hivyo viral nini. Yeye hana noma, yani fresh kwa mitandao. Sisi tutamwishia hapo kwa mitandao, lakini kule nyumbani, kule home ambapo mmekaa pamoja mkikae, haikumuumiza?
Hamna. Asma ni mtu ambaye yuko very strong. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye yani hawezi kuteteleka na kitu kidogo. Ninavyomjua Asma. Yaani ni msichana ambaye hana ule usichana kwamba oh.
Au alikuwa hajanasa?
Labda yeye mwenyewe kwanza aliona kitu cha kipuuzi, alipuuzia.
Upuuzi kuachana.
Inategemea.
Weekend nini nini, mabichi manini nini hasa. Ndio. Hapo ulikuwa unaenda wapi?
Tulikuwa tuna enjoy maisha jamani.
Wewe nani?
Na nani?
Ni watu tu wameamua kuspoil.
Mtoto wa kishua ndo zao.
Ulikuwa peke yako?
Sikuwa peke yangu.
Na nani?
Na wachekeshaji.
Mmoja wapo ambao ulikuwa naye ni yule ambaye ulicomment ukasema kwamba usipoangalia na kuacha pumbavu. Leonard. Leonard alikuwa yupo kwenye tangazo kama kawaida ya mambo yake.
Yeah.
Shosti kwa sababu alikuwa na peace. Shosti kaona kama kapata wivu yakamshinda. Na inasemekana Leonard na Neila ni wapenzi kwa sababu walivyotambulishwa siku zile, tunamuita kwenu mke wa Leonard.
Okay.
Kaingia Neila. Na Neila hapo kwenye comment kajichanganya. Kaenda angalia tunakuacha. Wewe angalia. Tuambie Leonard na Neila
Amna chochote. Marafiki.
Hapana, tuambie kweli.
wapenzi.
Hamna.
Ulitambulishwa kama mpenzi wake?
Hamna. Sisi, mimi na Leonardo ni marafiki, mashikaji sana.
Ah, hamna ushikaji sana bana kati ya
Kweli.
Ushawahi kwenda geto lake?
Hamna. Sipajui hata nakaa wapi. Kweli na hajawahi.
Ashakuja geto kwako?
sema ukweli.
Huo upenzi ni upi ambao na hapa mpaka ukaandika usipoangalia na kuacha?
Wapenzi wa rafiki.
Haya, unataka kumwacha kwa sababu gani?
Sisi tunafanyaga content. Naacha kufanya content na Leonardo.
Yaani sikiza.
Naacha kufanya content na Leonardo.
Yaani hata marafiki ninavyojua kama mimi ni rafiki yako unapajua kwangu kunapajua kwako. Si ndio? Ndio marafiki. Ukipata shida najua niende wapi. Sasa wewe unasema hujawahi kufika kwake na yeye hajawahi kufika kwako afu ni marafiki.
Ni marafiki, ni yeah, sijui kufika kwake.
Sio kweli.
Yeye mwenyewe anajua. Muulizeni. Yaani ungejua hata hamna chochote kinaendelea kati yao.
Kwa hiyo mnaifanya tu ile kiutani utani.
Yeah. Niseme huo ni utani tunataniana. Labda kama yeye ana akili hiyo, lakini yeye mimi sina akili hiyo.
Ila wewe una akili.
Akileta hiyo proposal vipi? Bala ushajichanganya mwenyewe.
Hapana.
Vipi anaona Neila vipi bwana?
Hapana. Aliyeharibu ni Baba Levo.
Kwa nini sasa?
Kututambulisha sisi ni wapenzi, katuharibia. Sisi sio wapenzi.
Kwani uligombana na mtu wako baada ya kutambulishwa?
Marafiki. Hamna, yeye anaelewa, anajua.
Anamjua kwamba huyu ni mchekeshaji mwenzio.
Ana yeye.
Ah.
Sasa mbona unasema ameharibu? Ama mlikuwa mna mpango huo na Leonard?
Si hatupo huko kwenye mahusiano, hatupo.
Nyumbani ilikuwa ugomvi na baba mtu.
Anajua.
Yaani baba mtu, yani wewe sasa, yani ukiacha mbali Leonard, mwamba alivyosikia sasa.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu yuko very peaceful,
Ni wakishu ana no man.
yaani mimi mwenyewe kwenye mapenzi bwana sifagilii sana.
Ya, kwa nini ufagili?
Huwezi kuwekeza muda kwa mtu ambaye hana muda.
Ah, kwa hiyo anakusumbua sana mpenzi wako.
Yaani mpenzi wako hana muda. Sasa Leonard si ndo ana muda? Unasemaje anakuja pale?
Leonard ana mtu wake.
Na wewe una mtu wako ambaye hakupi muda.
Mimi ninaye, ananipa muda.
Lakini hana muda.
Ananipa muda.
Anakupa kila kitu.
Nipa kila kitu. Yaani hiyo ni kwa sababu tu sijaamua sijui.
Sasa mbona ufagilii? Hujaamua nini? Si unakula chakula?
Yeah, yaani okay.
Kinaenda wapi?
Na mi na mahusiano. Napata kila kitu. Ila tu sifagilii mapenzi.
Ah. Au ufagilii kuyasema hadharani, au ufagilii kuyafanya, au ufagilii.
Yaani kwamba yaani huyu mtu wangu hivyo.
Na unampostigi.
Sijawahi. Na yeye
Yeye anakuposti.
Au inategemea
sio mtu wa mitandao.
na hela ambayo anatoa. Niliona moja hiyo. Kama unatoa hela ndogo la posti kucha tu.
Au.
Kwanza wigi una posti mzima.
Inategemea pia hiyo.
Hiyo inategemea hiyo, si ndio?
Hiyo inategemea.
Bwana, si mchezo. Tunaye hapa Neila ambaye ni mchekeshaji safi kabisa. Mnakubali mtu akikwambia kwamba wewe una akili mbovu?
Kwenye jukwaa, lakini ni kawaida hivi. Mimi ni mtu ambaye na akili.
Ushawahi kufanya hayo mambo?
Na
Unaogelea afu unachafua ule dada.
kuna mtu ambaye hajawahi kukojoa kwenye maji?
Shonize. Ulifanya hivyo?
Aishafanya kitambo, nakumbuka Nishawahi kufanya.
Haya basi, kama hujawahi kukojoa kwenye maji, ushawahi kunyeshewa na mvua afu ikate? Afu ile baridi ikupige pige afu ujikojolee.
Kama umepashiwa maji hivi.
Yaani una ule yaani unakuwaga hadi raha, yaani kuna raha fulani unasikia.
Mna sawa, sisi tunaona yule dada anachekesha. Lakini mapokeo ya watu kucheka, mtu anafurahi anajiachia meno yote, yani wewe uko pale ndio unaona ile moment. Unaona mashabiki ni machizi ama nini?
Hamna, na enjoy. Hivi unajua ninakuwaga na enjoy kwa sababu najua nimewateka.
Umewakamata.
Nakuwa na enjoy sana.
Na hela za kutunza zile zinakuwa ni za kwako zile, uzipeleke.
Zile za kwangu.
Ushawahi kutunzwa shilingi ngapi ambayo ikawa ni hela kubwa kuliko hela za?
Kuna seti yangu moja nitaipigaga siku moja. Sijui kama itawaka kama ilivyowaka kipindi kile.
Ambayo umeiandaa hiyo pembeni.
Nilishawahi kuipiga lakini nitairudia kwa watu ambao hawanijui. Nilikuwa nimegundua watu wengi hawanijui. Ila nimeshafanya comedy kwa miaka 2.5.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya na nafanya vizuri. Ila nilikuwa nafanya kwa watu wachache. Sasa hivi niko mbele ya macho ya watu wengi. Kwa hiyo nitavirudia ili na wengine wapate.
Followers nini wameongezeka na kila kitu.
Kwa mtu ambaye yani anafanya vitu vizuri lakini watu hawamjui wala nini, anapambana, unamwambiaje?
Asikate tamaa.
Amini kwenye kile ambacho wanakifanya kwanza. Hivi unajua kuna watu sasa hivi wananiomba eti waje kuchekesha kwangu. Yaani mimi na platform jamani.
Lakini una mpango wa kuanzisha platform yako?
Hamna. Sijawahi kuwaza hiko kitu.
Yaani ujue
Bado mapema hiyo.
Sijawahi.
nilichogundua kwa Neila hajajiandaa kila kitu kikija tuondoke. Sio, unaelewa? Hata hii imekuja tumeondoka. Kwa baadaye nasema okay, kumbe naweza. Kumbe naweza na mimi nafanya. Yeah.
Sasa Neila, si utupe hata seti moja hata ya buku kibishi tu hapa.
Tuchekeshe, tuchekeshe.
Tulia.
Eti mtu akwambie
Hata
Popcorn vipi sasa? Hamna popcorn wao watekeshaji watu ambao wateja nao wateja wanaambia mtu kuja na popcorn nini nini nini, tulia.
wao hivi kama anaangalia movie. Si kama wewe ukiwa pale mitaa fulani.
Wanaongea haya, fanya huo uchizi wako hapo, mtu anakula hivi. Karibu tushatoa hela hapo.
Chekesha hata kama kichekesho ulishawahi kuchekesha na tukijui wewe tuchekeshe.
Tupe hata seti moja hivi tumalize nayo.
kuchekesha sasa ni ngumu. Labda niwape experience, uzoefu.
Yes, uzoefu huo.
Unajua, niwape experience ipi ya wanaume? Mtaniona najua naongelea wanaume sana.
Unatusimanga sana. Wanawake vipi? Unatusimanga. Hauna hata wanawake.
Niongelee wanaume. Niongelee wanaume, niongelee experience kucheat. Tunaelewa? Kucheat, naona bora mwanaume acheat. Yeah. Kuliko mwanamke kucheat.
Kwa nini?
Mwanaume akicheat, kwa mwanaume ni obviously, ni formula kwake, ni kawaida kwamba ishazoeleka kwamba mwanaume lazima acheat. Kwa hiyo kama mwanaume acheat mimi huwa namshangaa sana. Yaani mimi hata bwanangu akinicheat, kawaida najua hiyo ni formula ya mwanaume lazima ucheat.
Kwa hiyo ni fresh tu.
Yaani mwanaume ambaye yuko ngangari lazima acheat. Kwa sababu hata ukimkuta hata ukimfumania na cheat, hawezi kusema kwamba nilikuwa na cheat, lazima atakataa. Na akikukubali atakwambia ni shetani kampitia mpaka amefanya hicho kitu. Kwa hiyo unagundua kwamba shetani ni mwana, yani ni mwanaume fulani mshikaji hivi.
Wewe shetani anatubeba sana mwanetu.
Amekuja getoni akakwambia, "Oya mwanangu, Tuenze tukachiti.
Tuenzetu tukachiti."
Akakutafutia na chupa na nini na kapo na akamuweka na walete.
Shetani amenipitia. La fresh tu la unasamehe.
Shetani ni shetani mke wangu kanipitia. Sasa kwa mwanamke unasemaje kwamba ni shetani kakupitia?
Na wakati shetani ni mwana wa wanaume.
Sasa umemwambia mwanaume ni shetani kanipitia. Mwenyewe lazima mind. Mimi nilijua tu unachiti na huyu, kumbe hata shetani kashapita na wewe.
Shetani.
Kwa ndio hivyo.
Watu wawili kwa mpigo. Ah, dada.
Kwa labda kwa mwanamke ukitaka kuchiti mwanaume wako, muangalie unachitia sehemu gani. Sio unakaa mguuni afu mchitie kichochoroni kwa mnyamani. Ni uongo.
Una upgrade.
Tafuta sehemu ambayo labda umeingia Serena pale pap, afu yeye labda alikuwa ametuma upeleke mzigo pale, ndo anakukuta pale wewe uko ndani, yeye anapiga nje picha, yeye unapigia ndani, yeye mwenyewe lazima ashtuke, umefanya nini hapa mke wangu? Au una cheat na mwanamume ana lenji, yeye anatembea kwa mguu. Niseme tu yani, kwa mfano wewe ndio mume wangu unanikuta tu nashuka kwenye lenji, mwanaume kaninunulia matunda kifurushi, sabuni la unga nini nini, sio mwenyewe utakuwa proud mke wangu hiyo siku.
Pumbavu.
Lazima uwe
Kuchiti kuchiti wewe. Kuchiti kuchiti.
Yaani mimi proud kwamba mke wangu katoka kwenye leni.
Tukachiti kisa na range.
Wewe umelogwa nini?
Mimi natembea kwa miguu. Mna.
Tunakupa lift pale au unanisaidia mizigo.
Wacha we, tunaenda huko. Mkangu, habari za kuchiti ilikuwaje?
Fursa hiyo.
Kesho naenda kwa mtu mwenye boti.
Fursa. Yaani uchiti na mtu ambaye hamzidi kitu. Hiyo ndio ina make sense. Mimi babangu ashawahi kuchiti. Babangu alikuwa anachiti mamangu na mwanamke mmoja hivi anapenda sato. Sasa huyo mwanamke alimdanganya babangu eti leo mume wangu hayupo, wewe njoo na sato. Baba akafika pale. Mwanamke kaenda kupika sato amalize kula afu ndo ale. Sasa baba sashaambiwa pale mke leo hayupo, mume leo hayupo, kwa hiyo kashavua kila kitu, mbaki na kikaptula tu, anasubiria samaki ive wale afu ndo atakula baadaye.
Ale tena.
Kabla samaki hajaiva, mume wa mtu karudi. Tunashangaa baba anarudi, afu unajua siku yetu wa Sabato. Kwa hiyo mama hawezi kuongea chochote. Kaingia pale. Analia, sato yangu, suruali yangu, sato yangu, suruali yangu. Yaani analia vyote. Naambia ule msomo ukisikia kwamba ukienda kwa mwanamke, niwapa technique wanaume.
Okay.
Ukienda kwa mwanamke, akwambia utakula ndo ule au ule ndo ule. Kula kwanza afu mtakula baadaye.
Kwanza ndo ule. Kichelewa chelewa.
Si ndo kama hivi ulivyomkuta babangu. Wewe kula afu mtakula baadaye. Bora hata baba angekuwa amekula kitu kimoja.
Hajala chochote.
Sasa kosa vyote.
Hajala chochote. Kakosa vyote.
Hata alikula ili apate nguvu ya kula tena.
Wewe kula afu mle.
Ule tena.
Afu ule tena.
Sawa.
Kwa hiyo ni fresh tu mwanaume kwa mwanamke wa hadhi fulani, yani wa hadhi moja. Kwa mfano labda ni mfanyabiashara wa kawaida tu kabisa, mke wake huyo, na ameenda kuchiti na mwanamke wa namna hiyo hiyo, fresh, haina shida. Lakini shida zaidi kwa mwanamke ambaye utamchiti mume wako ambaye mna hadhi, wana hadhi sana huyo mwanaume, hiyo ni noma zaidi. Lakini ukienda kwa mwingine zaidi inaweza ikapunguza hata noma. Kumbe wanataka gari, inabidi nikanunue gari.
Mwenyewe unajiona mke wangu kweli you deserve it.
Deserve na manundu juu. Kwenye Instagram ni nani unaitwa tukimaliza?
Mimi naitwa Neila Manga.
Neila Manga.
Official Neila. Yeah.
Neila, sisi tunakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Yes, kila laheri katika harakati zako. Msalimie Asma na ule dada mwingine ambaye mko tatu sijui.
Mama Chanja.
Mama Chanja. Ama ndio ule mwanao alikuwa Kinondoni? Au yule naye mlikutana kwa mishemishe?
Hamna. Yule hata comedy, hata hayupo kwenye usanaa, yuko huko angani.
Wewe mnamfundisha tu uchizi mwenzenu.
Hayupo yule.
Supporting actress. Mama Chanja. Pamoja sana, tunashukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Okay, kila laheri. Yeah.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.